Kuna kizungu kinachosema class is permanent, lakini kiwango kinaweza kikawa temporary, lakini class siku zote huwa ni permanent. Hicho ndicho kinaelezwa hii leo baada ya aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans pale Jangwani, NASRIDDINE NABI, baada ya kukataliwa na Kaizer Chiefs ya huko South Africa, hatimaye sasa NASRIDDINE NABI anapata dau jingine kaskazini kabisa mwa Afrika. Halikuwa tegemeo la walio wengi, wengi walikuwa wakiwaza kuhusu atakwenda wapi msimu huu uliomalizika. Hiyo ni baada ya yeye kupoteza nafasi hiyo ya kujiunga na watu kutoka South Africa, yaani Kaizer Chiefs, na kwa sasa yuko katika yote katika yote kujiunga na FAR Rabat, na tayari mambo yameshafikia ukingoni. Hivyo Nabi amesaini mkataba huo jana kuwafundisha mabingwa hao wa msimu huu nchini humo, ikiwa ni miezi michache tangu aachane na Dar es Salaam Young Africans. Aliyekuwa kocha wa Yanga huyo ni Nabi amesaini mkataba wa miaka 2 kuwafundisha mabingwa wa ligi ya kuu ya Morocco FAR Rabat. Nabi amesaini mkataba huo jana kuwafundisha mabingwa hao ikiwa ni miezi michache tangu aachane na Yanga. Nabi amesema ni heshima kwake kupata nafasi ya kuifundisha klabu hiyo kubwa Afrika ambayo anataka kuhakikisha anatumia taaluma yake kuipa mafanikio zaidi. "Ni changamoto mpya kwangu. FAR Rabat ni klabu kubwa barani Afrika. Kunipa nafasi ya kufanya kazi hapa ni heshima kubwa kwangu. Naamini ni wakati mzuri kwetu kushirikiana kuipa mafanikio zaidi klabu hii, amesema NASRIDDINE NABI. Akiwa Yanga, Nabi ameiacha timu hiyo ikiwa na heshima kubwa, akiwapa mataji yote ya ndani kwa msimu miwili mfululizo, lakini pia msimu uliopita alifikisha kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine. Asante.